Irani imeonyesha hifadhi kubwa ya silaha katika video mpya iliyochapishwa na shirika la habari la serikali IRNA. Klipu hiyo inamuonyesha Meja Jenerali Mohammad Bagheri, mkuu wa wafanyakazi wa jeshi, pamoja na Brigedia Jenerali Amir Al-Hajizadeh, kamanda wa kikosi cha wanaanga wa IRGC, wakitembelea handaki lenye silaha wakiwa ndani ya gari la kijeshi. Video hiyo inaonyesha safu kubwa za makombora na maroli ya kurusha makombora kulingana na ripoti ya The Times. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali, handaki hilo lina maelfu ya makombora yaliyoongozwa kwa usahihi, ikiwa ni pamoja na Emad, Sejil, Kadri H, Kheibar Shekan na Haji Kasim. Shirika la habari la Tasnim linalohusiana na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC lilidai kuwa handaki hilo ni moja ya mamia ya miji ya makombora inayoendeshwa na Iran. Katika miezi ya hivi karibuni, Irani imekuwa ikionyesha hadharani uwezo wake wa kijeshi, jambo ambalo linachukuliwa kama ishara ya dharau kwa Marekani, huku mvutano kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran ukizidi kuongezeka. Hata hivyo, kumekuwa na dalili za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, Brian Hughes, aliiambia CNN kwamba Rais Donald Trump aliwasiliana na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, akieleza kuwa anataka kutatua mzozo wa nyuklia kwa njia ya kidiplomasia haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, Rais Trump alionya kuwa ikiwa mazungumzo yatashindikana, kuna njia nyingine za kushughulikia suala hilo. Kwa mujibu wa Steve Witkoff, mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati, Trump aliandika barua kwa Iran akisema, "Mimi ni rais wa amani, hilo ndilo ninalotaka. Hakuna sababu ya sisi kufanya hivi kijeshi. Tunapaswa kuzungumza, kuondoa dhana potofu na kuunda mpango wa uthibitishaji ili hakuna wasiwasi kuhusu silaha za nyuklia." Hata hivyo, mvutano unazidi kuongezeka baadhi ya mkuu wa shirika la uangalizi wa nyuklia na Umoja wa Mataifa, Rafael Grossi, kusema kuwa Tehran inaharakisha urutubishaji wa uranium hadi 60% ya usafi, kiwango kinachokaribia 90% kinachohitajika kwa utengenezaji wa silaha za nyuklia. Irani imeendelea kusisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani na kwamba haina nia ya kutengeneza silaha za nyuklia. Irani imekuwa ikijiimarisha kijeshi kwa miaka mingi, hasa baada ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba wa nyuklia wa 2015 JCPOA mnamo 2015. Kwa mtazamo mpana, onyesho hili la mji wa makombora linapaswa kutazamwa kama sehemu ya mkakati mpana wa Iran wa kujihami dhidi ya shinikizo la kimataifa, kuimarisha hadhi yake kama nguvu ya kijeshi katika Mashariki ya Kati na kutuma ujumbe wa moja kwa moja kwa Marekani, Israel na washirika wao. Irani inatumia onyesho hili la kijeshi kama njia ya kuonyesha kuwa licha ya vikwazo vikali vya kiuchumi, bado ina uwezo wa kuzalisha na kuhifadhi silaha za hali ya juu. Hili linaweza kutazamwa kama ujumbe wa moja kwa moja kwa Marekani kwamba sera ya shinikizo kali haiwezi kuilazimisha Tehran kulegeza msimamo yake. Hii pia ni tahadhari kwa Israel ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikihofia mpango wa nyuklia wa Iran. Israel kupitia waziri wake wa ulinzi na kiongozi wa jeshi mara kwa mara imeashiria uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran. Onyesho hili la mji wa makombora linaweza kuwa ni njia ya Iran kuonya kuwa iwapo itashambuliwa itakuwa na uwezo wa kujibu kwa nguvu kubwa. Tofauti na mataifa mengine yenye vikosi vikubwa vya anga na majini, Irani imewekeza zaidi katika teknolojia ya makombora na vita vya kijeshi vinavyohusisha mawakala proxy wars. Irani inatumia makundi kama Hezbollah nchini Lebanon, Houthi nchini Yemen na vikundi vya wanamgambo wa Kishia nchini Iraq na Syria kusambaza ushawishi wake wa kijeshi. Hii inamaanisha kuwa onyesho la makombora sio tu kuhusu silaha hizo, bali pia ni sehemu ya mkakati wa Irani wa kuonyesha kuwa inaweza kushambulia maslahi ya maadui wake popote. Houthi kwa mfano, wamekuwa wakitumia teknolojia ya makombora na droni za Iran kushambulia meli za kibiashara na malengo ya kijeshi katika Bahari Nyekundu, hali inayoongeza mvutano wa kikanda. Irani inajua kuwa Marekani iko katika hali ngumu ya kisiasa na kijeshi kwa sasa. Marekani inashughulikia na vita vya Ukraine, changamoto za Indo-Pacific dhidi ya China na mivutano ya ndani inayotokana na siasa za uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa kuonyesha nguvu yake ya kijeshi, Sasa Irani inalenga kutumia fursa hiyo kushinikiza mataifa ya Magharibi kukubaliana na matakwa yake baada ya kuendelea na vikwazo vya kiuchumi. Hata hivyo, hatua hii pia inaweza kuongeza mbio za silaha katika kanda. Saudi Arabia, ambayo imekuwa mpinzani wa kihistoria wa Iran, inaweza kujibu kwa kuongeza ununuzi wa silaha za hali ya juu kutoka Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Hali hii inaweza kusababisha Mashariki ya Kati kuwa uwanja wa ushindani wa kijeshi kati ya mataifa haya mawili makubwa ya Kiislamu. Kwa upande wa mpango wa nyuklia, onyesho hili linaweza pia kuwa mbinu ya Iran kuongeza nafasi yake katika mazungumzo yoyote yajayo ya Marekani na Umoja wa Mataifa. Tehran inajua kuwa ili kupata msimamo imara katika mazungumzo ya nyuklia, lazima ionyeshe kuwa haitishiki na vitisho vya kijeshi wala vikwazo vya kiuchumi. Kwa sasa jamii ya kimataifa inakabiliwa na changamoto kubwa kushughulikia na Iran kupitia diplomasia au kujiandaa na mgogoro mkubwa wa kijeshi ambao unaweza kuwa na madhara makubwa kwa uchumi wa dunia, hasa kwa sekta ya nishati. Onyesho la Iran, mji wa makombora, si tukio la kawaida bali ni sehemu ya mkakati wa muda mrefu wa kujiimarisha kijeshi na kisiasa. Hii ni hatua ya kuonyesha kuwa Iran haiko tayari kulegeza kamba mbele ya shinikizo la Marekani na washirika wake. Irani pia imekuwa ikisaidia wanamgambo wa Houthi ambao wako pale nchini Yemen, ambao wameendelea kufanya mashambulizi yake makali katika ardhi ya Israel, lakini vile vile katika pwani ya Bahari Nyekundu, nikimaanisha Red Sea, na wamekuwa wakishambulia meli za mizigo, lakini vile vile hata meli za Kimarekani pia zimekuwa zikishambuliwa na bandari kadhaa za Israel. Hatua hii inakuja baada ya shinikizo kubwa la Wahouthi kupeleka nchini Israel baada ya Israel kusitisha misaada katika ukanda wa Gaza, huku ikiitaka kuacha kufanya mashambulizi katika ardhi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza baada tu ya kuweza kukataa kuendelea na makubaliano ya amani ya kutoweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Gaza. Hatua hii inakuja baada ya Wahouthi kuona kuwa kuna mujibu wa kuweza kuwasaidia wanamgambo wa Hamas wa nchini Palestina kwa ajili ya kuweza kutoa misaada kwa ajili ya kufanya mashambulizi kwa Israel ili kudhoofisha jeshi la Israel. Hadi sasa bado mashambulizi yamekuwa yakiendelea katika Mashariki ya Kati, ambapo Wahouthi wanazidi kupata nguvu mpya zaidi, huku wakishinikiza kwamba wataendelea kufanya mashambulizi kila siku hadi pale ambapo Israel itakoma kabisa kuweza kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza katika ardhi ya Wapalestina. Sasa hatua hii itasababisha Marekani na mataifa ya Magharibi kurejea kwenye mazungumzo au itachochea hali kuelekea mgogoro mkubwa zaidi wa kijeshi? Hilo litasubiriwa kuonekana. Lakini sasa dunia inakabiliana na moja ya nyakati za hatari zaidi katika siasa za kimataifa, ambapo hofu kubwa ya watu wengi na mataifa makubwa ni kuweza kudhibiti kutotokea tena kwa vita ya tatu ya dunia ambayo inakadiriwa kwamba inaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kufuatia uwepo wa silaha za hatari zaidi ambazo huweza kusafiri kwa umbali mrefu kwa kutumia muda mfupi zaidi. Mtazamaji, hii ni Zone Media, jiunge nasi kila siku kwa habari za kimataifa ili uweze kufahamu nini ambacho kinatokea katika uga wa kimataifa. Hii ni Zone Media na mimi ni Victor Moshi.